Gavana amepatia nafasi wanawake 60 ambaye wako katika group ingine na wako na hata na toilet, public toilet ambaye wanafanya biashara, wanapata pesa kutoka hapo. Na hawa wanawake 478 hakuna kitu yeyote wanapata kutoka county government. Kwa hivyo ni kwa sababu ya kuachwa nje, akina mama hao wameamua leo watatoa sauti yao ili wasikike. Tumenyanyazwa, eh? Tumenyanyapaa, eh? Tumepatiwa unyanyapaa kabisa, tumelegea, hatuna nguvu yeyote. Sisi ni akina mama ambaye tunafanya biashara pamoja. Akina mama hao pia wanauza miraa, sisi pia tunauza miraa. Yote ni kwa sababu ya familia yetu nyumbani.
Kuna vile gavana alipanga, alitaka kufanyia sisi harambee, lakini tulikuwa group mbili. Hiyo group walikuwa wamekosana mbeleni wakaachana. Tena alisema anawafanyia harambee pamoja, lakini sasa imekuwa haitafanyika hivyo. Hiyo harambee amesema anataka kufanya atufanyie separately. Hatutasema tufanyiwe nini tukiwa pamoja. Tunataka usaidizi na upande yote. Mahali kuna ugomvi haitapatikana amani, hakuna. Lazima tufanyiwe tukiwa separately. Group yetu ni tofauti, nyingine ni tofauti. Na sisi tuko na certificate, tuko na account yetu, ifanyiwe kwa hiyo account. Vile ali explain, alisema sisi group yetu ni watu 14. Sasa hii unaona ni watu 14?
Hapana.
Umeona watu wangapi? Hata kama tujatoka wote, tuko wengi hata saa hii. Ndio maana tulitoka, tulisema si tuko group nyingine kama 400 na tunataka tutoke, tukue na haki ionekane kwa serikali, hata kuu, hata president, hata deputy president, tunawaheshimu wote, hata governor. Wengine ni yatima, mama anakaa na watoto peke yake, mwingine ni single mothers. Lazima tusimame, tushikane mkono, ndio tumetoka.
Gavana alisema hiyo maneno yenu nitaangalia. Sasa ile maneno gavana alisema ataangalia, hiyo maneno haijakuwa. Sasa ndiyo shida ndio ilikuwa imetufanya sisi tutoke hapa ili tufanye maandamano siku ya leo. Sisi tuko kwa upande gani? Kwa sababu kuna kwa ile grupu ile ingine hawa wanataka kufanyia hawa harambee, na hiyo harambee ilikuwa imeshikanishwa kwa sababu yetu yote, grupu yetu yote mbili. Sasa na gavana alikuwa amekubali. Sasa kulingana vile alikuwa amekubali, baadaye sisi tuko kuona ya kwamba grupu yetu hawezi kuwa ndani. Ndio sasa ilitufanya sisi tutoke kwa maandamano siku ya leo.
Kamera yako haifanyi?
Kamera. Ah, nimeweka kadi hapa. Sasa natumia kamera.
Kamera yako haifanyi?
Kamera. Ah, nimeweka kadi hapa. Sasa natumia kamera.
Tuongee nao wapi? Hapa, si ndio?